Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kita
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo. Viongozi hawapingi hata kama ni uongo, wamekuwa mashangingi kujifanya wanachongo. Holiday imefika, Wakenya wako mawaya. Hapa nashusha bendera, naondoka mwana kwetu. Kuna mambo yanakera, tuambiane wenzetu. Sote tumetekwa nyara, twaishi kama majitu. Holiday imefika, Wakenya wako mawaya.
Naitwa Salim Ganga. Ile kitu ambayo nataka kuambia Wakenya ni kwamba pesa zimefichwa na Kasongo. Kwa sababu kitu ya kwanza Wakenya walikosea mahesabu kuchagua mtu asiyojua anafanya nini.
Na kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Gai mwadhani watu wanapiga nduru hivi ndio tunakufa.
Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children. Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa, si ndio? Watu wamelala, na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie. Kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini kuja tu kusema mimi patia milioni 5